Mke wangu, kwa nini unalia? Kuna tatizo gani?
Alikuja shemeji Mbwela na wenzake. Kafika namuuliza Okana yuko wapi? Mimi nikamwambia sijui alipoelekea, sijui akadhani namficha Okana yupo ndani. Akaanza kunipiga.
Mimi Mbwela ananitafuta nini mimi? Nimemkosea nini? Yaani kunifuatilia mimi tu haitoshi, mpaka anaamua kuja kupiga na mke wangu.
Ba mdogo, kwani huyu Mbwela ni nani hasa? Na kwa nini ananitafuta mimi?
Mbwela ni baba yako mdogo. Kuhusu kukutafuta sijui ni kwa nini anakutafuta.
Au amesikia kwamba huko nilikotoka mimi nilikuwa ni star labda na hamu ya kuniona au?
Sina uhakika.
Basi nipeleke kwake au nifahamishe niende.
Tukipata muda nitakupeleka hasira zangu zitakapopungua, maana naamini tukifika huko tunaweza tukafanya chochote.
Humu ndani familia tu haielewani kisamali, ndugu wote wamechachama tafarani. Pesa e pesa o, utatuua wewe, utatuua wewe eh.
Vipi rafiki yangu, mbona tumesimama?
Eh, tumesimama tumefika.
Ah, tumeshafika. Sawa, mwite basi.
Namhitaji eti makoto. Dada. Dada. Oh. Sasa.
Yes.
Nimejikataa hivyo.
Poa, haina noma.
Umepata nini hapa?
Ah, nikuja kukusalimia.
Wewe umepajuaje hapa?
Amenileta rafiki yangu.
Rafiki huu?
Nikuja naye hapa. Anaitwa Kifimbo.
Kifimbo mimi ni mdogo wangu.
Ah. Aisee, nimepata shemeji mzuri sana. Sana.
Jiangalie wewe. Shemeji kwa nani?
Ah. Limenitoka tu. Limenitoka.
Haya, kimekuleta nini hapa?
Ah, nimekuja kukusalimia. Alafu pia nilisahau kukuambia jina langu. Mimi naitwa Okana TZ.
Haya, nashukuru kufahamu. Haya, si ushaniona? Niko na amani kabisa, nimejaa tele. Haya, fanya uende.
Sawa. Lakini vipi kuhusu mimi? Unajua hujaniambia kitu chochote. Nimekaa tu nakusubiri muda wote.
Yaani kuhusu wewe nini sielewi. Lakini ingia hata akilini.
Sawa. Lakini nikwambie kwamba mimi ni star huko ambapo natoka. Na nikikuchukua wewe tukaondoka wote nyumbani, I swear utakuwa bonge moja ya superstar. Yaani watu wa Dar es Salaam nzima hiyo watakutafuta wewe. Naomba basi utumie hii fursa.
Hivi nilibandika mabango nataka kuwa star?
Ah, hapana.
Ila kawapatie nafasi watu wengine. Kwa nakuomba uondoke sasa hivi.
Sawa. Naomba uniage basi.
Na hesabu hadi 3. Sitaki kukuona hapa, ondoka.
Sawa, nitaondoka.
Star, star wa mchongo.
Kweli?
Wa mchongo.
Wewe basi. Oya Mramu. Mambo vipi?
Umenitaja kwanza? Mramu.
Eh, wewe ni mramu wangu bwana. Wewe si unamtaka mdogo wangu Mazonge?
Bwana namtaka Mazonge bwana.
Sasa wewe unakuwa mramu wangu.
Kweli bwana. Vipi yupo lakini Mazonge?
Yupo, ataenda wapi tena?
Na bwana leo nimemuota bwana.
Tena.
Bwana sio kulala peke yetu hivi changamoto. Nimemuota bwana.
Haina shida. Sasa kuna kitu nataka unisaidie mwanangu, kwa sababu wewe si kontawa hapa.
Mimi hapa niko Ntawa, hamna sehemu nisiyofahamika. Pale juu kuna kisima, wanafika na penyewe. Vipi shida ni nini ndugu yangu?
Sawa, kuna jamaa mmoja anaitwa Mbwela. Huyu jamaa bana ananitafuta mimi, na kila sehemu ambayo atakayopita akinikosa anawaachia kipigo. Sasa nimejaribu kuchekecha, nikasema huyu jamaa mbona kama na. Sasa nikaona nikutafute wewe kontao nikutanishe naye Mbwela. Nataka nikutane naye mimi mwenyewe.
Sasa hiyo mbona kama balaa. Kama sehemu akiulizia akikukosa anawaachia kipigo. Je, wewe akikuona si atakuua kabisa?
Nisikilize mchina. Yaani mimi unavyoniona hapa ni box moja tu. So ni kwa sababu mimi niko hivi nimetoka huko kwetu star. Mimi nimekaza pia nikiamua kumwashia mtu moto.
Unapiga kweli?
Huo moto mwingine, afu wewe si upo jeshi langu?
Mwenyewe kontawa hapa. Kama tukiamua kulipua tunalipua kweli yani.
Mchina.
Na?
He? Pamela.
Okana.
Yaani ina maana nyinyi mnajuana?
Huyu kuna kipengele alinisaidiaga huyu.
Bwana mimi ni dada yangu.
Sister yako?
Huyu ni dada yangu kabisa.
Basi jambo limeisha.
Mimi nadhani huwezi ukashindwa kunisaidia bwana.
Sasa hapo Mazonge ndo umempata sasa.
Kama alikusaidia basi na wewe haina haja, yani lazima unisaidie, mimi najua hivyo.
Hapo sasa uramu umekuwa sasa. We mramu wangu.
Bwana.
Kama amelala, nahisi haina haja ya kumsumbua. Muache tu. Nitakuja kumuona siku nyingine.
Sawa. Karibu sana.
Nikipata nafasi nitakuja. Kamanda. Umeshajiandaa?
Mimi niko fresh kabisa hapa, ninaweza kupambana.
Sawa basi.
Sasa dada, si acha twende kidogo kwenye mihangaiko hii.
Sawa kaka.
Kwa baadaye kidogo. Sawa sawa. Sawa.
Naona una nini? Mapozi mengi mengi.
Sema kidogo tumejua ni mbali mbali kidogo.
Ila washajua kwamba star yuko na star hapa mtaani amekuja.
Dada, kuna dada samani bwana. Jamani samani.
Bila samani.
Kuna mtu mmoja tunamuulizia anaitwa Mbwela, sijui mmemuona hapa.
Nisimfahamu.
Wewe umjui yule mkaka fulani hivi ana kofia kofia, umjui kabisa? Labda mfuate kwake.
Aisee, yani basi sawa. Samani dada, naomba namba yako ili tukimpata Mbwela atakwambia uje umuone kwa sababu kasema hamjui Mbwela, sasa nitaka tukishamuona ili nimwambie aje.
Ya we bwana we.
We kijana samani njoo.
Vitu vyangu jamani, begi yangu jamani, pochi yangu, pochi yangu
Dada yako. Yaani inaona itakuwa na mwisho wa mwezi ulikuwa umeshafika au umeshachomoa hela eh?
jamani, ameniibia pochi yangu, kuna simu yangu, wifi yangu,
Yaani no,
pochi yangu jamani, pochi yangu.
ina maana ana view status jamaa leo kachukua na simu yake.
Mchina, hebu naomba turudi nyumbani bora.
Turudi nyumbani vipi tena kati kwa Mbwela tumeshakaribia hapa.
Mimi masuala haya ya vurugu vurugu siyawezi Mchina, tafadhali nakuomba turudi nyumbani.
Okana, naelewa wewe ni star.
Lakini sasa tumeshakaribia hapa kwa Mbwela. Huyu dada tuachane naye, kaibiwa kivyake.
No.
Sisi tuko sasa, kama unaogopa hivi tu hizi huu. Je, Mbwela ukimwona itakuwaje?
No, no. Mimi star, nalinda brand yangu. Masuala ya kukimbizana kimbizana haya mimi hapana.
Tumepanga kabisa tunaenda kulipua. Sasa imekuwa hivi, tutalipua kweli ndugu yangu?
Tuondoke.
Bora hata nimekuona hapa hapa. Afadhali hata nimekuona. Nilikuwa nakuja huko huko kwenu. Kwanza Okana yuko wapi?
Okana yupo nyumbani.
Naomba urudi sasa hivi ukamwambia aondoke. Mwambie aondoke. Babako mkubwa Kilaumba, Hajira pamoja na Mbwela wamechachamaa, wanakuja huko sasa hivi. Naomba urudi ukamwambia aondoke.
Achana nalo, nalimaliza hilo.
Alokutuma ule chakula katika ile bakuli ni nani? Alafu nikuulize, naomba ujibu Kifimbo.
Afu nyie ndugu yangu kula msinizoee. Mimi kwa chakula nimekula saa ngapi? Au mnapenda kunizoea nikapiga dada akirudi na mimi mkorofi, ndio?
Wewe muongo, kesho kuna chakula. Hata juzi nimerudi nyumbani nimekuta chakula mnani kala, kuna jini ndani hapo.
Kama ningekuwa chakula singesema.
Kifimbo sikia. Usizeni tutakuogopa. Alafu sisi wenyewe tukuogopi, tutakuheshimu tu. Umenisikia wewe? Kwa hiyo tukosema ndani chakula kala sister, si ndio? Kwanza sister hapa kaondoka tokea asubuhi. Alafu tabia zako twazijua. Wewe ukienda kula wewe, akili kama vile inakucharuka. Alafu wewe una akili wewe. Alafu chakula si chakula nini? Chakula nini? Chakula nini? Maua vipi?
Sasa mbona mnampiga kaka yenu tena? Amefanya nini kwani?
Sasa huyu kala chakula chote, tegemea sisi tule nini? Alafu tukimwambia sema chakula hajakula yeye.
Sawa, lakini ni brother yenu huyu bwana, eh? Alafu mimi ni rafiki yangu sana. Sasa sikilizeni, hiyo kesi mimi nainunua. Pesa hii hapa.
Sasa siku nyingine rudia tena alafu tukuonyeshe.
Msamehe. Sasa vipi, mbona unapigwa na watoto wa kike afu unanuna rafiki yangu? Eh?
Sina kusuni naye.
Ah, basi haina shida. Unajua wewe ni rafiki yangu bana. Alafu sasa unasikia? Kama kawa jero lako ile hapa. Sasa nitie basi niongee naye.
Mungu kazi kufanya.
Sinaongea naye kidogo, naongea naye dakika moja tu afu mimi naondoka.
Kwa hiyo mimi nasema nini na unaongea nini? Yakwambia usinichanganye. Asikia zote nitakumwagishia wewe ujue.
Mimi na wewe washikaji bwana, hatuwezi kufika huko. Umeona bwana? Hebu gonga tano kwanza. Sasa sikia, nakuongeza jero nyingine. Nishtulie basi dadako. Naongea naye kidogo tu.
Ah. Akumbe nakuongea na kidogo.
Kidogo tu.
Kumbe shemeji bwana samani tulia ngoja. Dadangu eh.
Anti. Hivi wewe ni anti au wanda? Maana akili zako nahisi hakuna kabisa. Kichwa hicho boksi. Hivi wewe kumfanyia vile Okana amekosea nini mtoto wa watu? Mtoto katoka Kenya ana hela star. Nyie mna wivu mnataka kumuua. Hivi nyie wazima wa akili kweli au milembe inawahusu? Nyie sio kuwafanyia mambo hayo.
Kwa hiyo wewe mtoto, hicho ndo kilichokufanya unisimamishe mimi. Niko na safari zangu na stress zangu na haraka zangu. Ujinga huo ndo umenisimamisha mimi uniambie, si ndio?
Kilichonisimamisha ndo hicho, wala sio kingine. Kuhusu Okana mnataka kumuua wauaji nyinyi mlokosa haya. Ha! Mashaitani nyie.
Kwa hiyo mtoto, umejikuta umekua, unaweza kuwajibu ujinga hata watu waliokutawaza na kukulea wewe, si ndio? Yaani unajiona umeshakuwa na wewe katika mamlaka kusimama kuwa mama, yani unaweza ukani unamudu mtu yoyote unavyotaka wewe, yani unaweza we mazonge wewe.
Yaani watu wazima kama wewe mnakaa mnamwandama mtoto mdogo kama yule.
We mtoto unajikuta nani labda? Unajikuta una heshima sana eh? Unajikuta wewe ndio unajua kuvunjia watu wazima heshima, si ndio eh? Naongea na wewe mabrichi pako mezuzwa.
Hey, tipako mezuzwa. Ndio hivyo kama ulivyosikia.
Hivi wewe unajikuta nani wewe mshenzi mkubwa wewe? Sasa naona hizo heshima ziko zinakupanda kichwani uje univunjie mimi Hajira. Mimi siwezi kuvunjiwa heshima na mtoto ambaye nilikutawaza, mtoto ambaye mimi naingia leba wewe na kuzaa. Kama ulimvunjia heshima mvunjie yule yule anatia mimba, sio mimi ninaenda leba kujifungua. Mshenzi mkubwa, mwana haramu wewe.
Kwa kama ona zako uchungu mimi nikusaidie nini? Yaani wewe hauna tofauti na shetani alolaanika mwenye miguu saba, mwanaharamu wewe. Mimi nikusaidie nini mwana?
Ndugu wote wamechachama tafarani, pesa e pesa oh, utatuua wewe, utatuua wewe eh.
Mshenzi mkubwa wewe, mwana haramu.